Hakuna, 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 hakuna takatifu kama wewe. Hakuna, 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 hakuna mwenye nguvu kama wewe. Hakuna, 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 hakuna. Takatifu ni wewe, takatifu ni wewe, takatifu ni wewe, takatifu kama wewe, takatifu ni wewe, takatifu ni wewe. Haleluya! Umeketi mahali pa juu, ni wewe Bwana, hakuna kama wewe. Takatifu ni wewe, umezungukwa na utukufu, umezungukwa na utukufu, hakuna kama wewe. Mwenye enzi yote ni wewe, mwenye nguvu zote kama wewe. Rakarabasakarabase, rekayabosakaramasayaba, rekayaboseke. Hakuna, hakuna, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wewe, hakuna anayetawala kama wewe, mwenye nguvu kama zako, hakuna takatifu kama wewe, hakuna. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote, wewe ni mfalme juu ya wafalme wote. Umetamalaki, umeinuliwa, ni wewe Bwana uliyetawala juu ya milima, juu ya misitu, kwenye miamba, ni wewe Bwana, kwenye bahari, ni wewe Bwana. Raka ya boso, rekererere, yakararara, rekokoko, rapapapa. Hakuna ponyaji kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wewe, hakuna tenda miujiza kama wewe, hakuna. Rakakakaka, rapapapa, rapapapa, raka ya boso, hakuna, hakuna. Hakuna kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe Yesu, hakuna mponyaji kama wewe Yesu, hakuna mtakatifu ila wewe Yesu, hakuna aliyetawala viumbe vyote ni wewe Yesu. Tukulinganishe na nini Bwana? Tukufananishe na nani Bwana? Hakuna, ni wewe peke yako. Tenda maajabu ni wewe Bwana, tenda miujiza ni wewe Bwana. Ni wewe ulipasua bahari ya Shamu, Israeli wakavuka. Ni wewe, ni wewe, ni wewe uliyetetemesha jangwa, ni wewe. Rakaraboseke rakayabasakarabasarar. Kweli hakuna kama wewe, hakuna mwingine zaidi yako Bwana wangu. Ndio maana ninakuabudu, ninakuinua, ninakutukuza. Oh, rapo, rapo, rapa, yaka, reka, yaka, raboso, yendereresa, arakakakaka, rapapapa, rapopopopo, rasatata, reke, reke, oraka yabaserere, yende. Oh, sijaona mwingine zaidi yako Yesu, sijaona kama wewe, hakuna mwingine. Oh, reke, hakuna, hakuna
Kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa juu ya mbingu Bwana, umeinuliwa hata juu ya nchi Bwana, umeinuliwa hata kule kuzimu Yesu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Hakuna astahilie ila wewe, hakuna anastahili ila wewe, hakuna mtakatifu ni wewe, hakuna mtakatifu ila wewe.
Aliyezungukwa na utukufu ni wewe, aliyezungukwa na makerubi ni wewe. Bwana mwenye uweza wote ni wewe, mshindi ni wewe, mwenye uweza ni wewe, bendera yetu ni wewe, ushindi wetu ni wewe.
Hakuna.
Hakuna, hakuna
Yesu, hakuna, hakuna,
yekarakarere
hakuna,
rekarabasarara watushindia ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu, wategua mitego ya adui zetu, hakuna kama wewe.
hakuna, hakuna, hakuna jemedari wa majemedari, hakuna gawanyaye bahari Shamu, hakuna tetezi wa wanyonge, hakuna takatifu takatifu, hakuna wewe mwanzo tena mwisho, hakuna daktari wa madaktari, hakuna mtetezi wa wanyonge, hakuna ufanyaye mambo yazidio, hakuna, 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 hakuna.
Yaka
Rikakari baba masaka, rikakote baba labo, ere baba sere baba. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe.
Yesu.
Makofi Bwana Yesu. Tukuze Bwana Yesu kwa makofi yele.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yeye mfalme
Rekarabasere. Hallelujah.
yeye.
Reke. Hallelujah.
Amen. Tunaweza kuketi. Mwambie jirani yako karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Amen. Jumapili ya leo ni siku nzuri sana. Ni siku nzuri sana kwa Shalom, sisi kama wanafamilia. Haleluya. Haleluya. Ndugu tuliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe, ni siku njema sana. Sasa nitaongea kwa muda mfupi sana, na jambo ambalo nataka niwaambie ni hili. Ukipenda unaweza ukaandika kwamba Mungu ameniandalia mji wa makimbilio. Mungu ameniandalia mji wa makimbilio. Haleluya. Mungu ameniandalia mji au mahali pa makimbilio. Mahali pa makimbilio. Watoto wachokozi wa zamani, tunajua tulikuwa na tabia zetu. Na unachokoza mtu huko afu unahakikisha kwamba mlango wa nyumbani uko wazi. Unachokoza mtu ukikaribia kugongwa makonzi, mbio unakimbilia kwenu, afu ukifika kwa mlango ukishaingia tu hivi unageuka afu unamzomea yule mtu anayekukimbiza kwa sababu uko kwenye mlango wa nyumbani kwenu. Namwambia ingia, na unajua baba yuko chumbani, ingia. Njoo, njoo. Ukishafika tu kwenye mlango, kwa sababu nyumbani kwenu ni salama. Haleluya. Nyumbani kwenu ni salama. Kama sio nyumbani, basi unafanya ujeuri kwa sababu unajua Big brother yuko hapo, kaka yuko hapa jirani tu. Nachokoza, unakimbilia kwenye miguu ya baba, unakamatia suruali ya baba hivi, anakuuliza we nini wewe? Si huyu mchokozi, huyu mchokozi, kwa sababu una mahali pa kukimbilia. Haleluya, amen. Basi sasa Mungu atatufundisha kitu kwa muda mfupi hapa kwa kadiri ya neno lake kuhusiana na mahali pa makimbilio. Haleluya, haleluya. Mungu wetu mfalme, tunakushukuru kwa sababu tuko mbele za madhabahu yako takatifu, watoto wako wa kike na wa kiume. Umetupa neema, ni upendeleo tu kwamba sisi tuwepo hai leo, tuwe na uzima huu katika mwili na uzima huu katika roho. Ndio maana tumekuja kukuabudu. Hatuna jambo jingine, e Jehova, zaidi ya kukuabudu wewe ambaye ulilipa gharama ya maisha yako. Wapo wanaotulipia gharama ya fedha za mishahara yao, wapo wanaotulipia gharama ya mali walizonazo kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutuvusha kwenye matatizo mbalimbali, lakini wewe ulilipa gharama ya uhai wako ili mimi nisimame nikiwa hai leo. Wewe ulitoa uhai wako ili mimi niwe na uhai, maana kama si wewe mimi nisingelikuwa hai leo. Asante kwa sababu ya kibali na neema itokayo kwako ambayo umetukirimia watoto wako. Tuko nyumbani mwako asubuhi ya leo, katika jina lako Kristo Yesu nimeomba, amen. Fungua pamoja nami kitabu cha Yoshua sura 20. Yoshua sura 20, na nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 tu. Yoshua 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana asifiwe. Mmefika? Mmefika eh? Kisha Bwana akanena na Yoshua na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli waambie, haya, toeni hiyo miji ya makimbilio ambayo niliwaambia habari zake kwa mkono wa Musa. Yaani agizo la kutenga miji ya makimbilio lilianza kutolewa kwa Musa. Amen. Na Musa alishalitekeleza hilo. Mstari wa 3 unasema, ili kwamba mwenye kuua mtu, aliyemuua mtu awaye yote pasipo kukusudia na pasipo kujua, apate kukimbilia huko, nayo itakuwa ni mahali pa kukimbilia kwenu, kumkimbia huyo ajilipizaye kisasi cha damu. Naye ataikimbilia miji hiyo mmojawapo, naye atasimama hapo penye maingilio ya lango la huo mji. Kisha atanena neno lake masikioni mwa wazee wa mji, nao watamtia kwao ndani ya mji na kumpa mahali ili apate kukaa kati yao. Haleluya, haleluya. Ehe. Hawa wanazungumziwa wauaji hawa. Wauaji wamefanya mambo ya mauaji huko mtaani. Mungu alimwambia Musa, andaa miji mahali ambapo mtu akifanya mauaji mahali apate mahali pa kukimbilia. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwa hakika ukiua, wale Waibrania walikuwa wanajua ukiua kwa upanga na wewe unauawa kwa upanga, si ndivyo? Kwa hiyo ukiua ujue na wewe unauawa. Lakini Mungu akasema yule ambaye ameua kwa bahati mbaya apate mahali pa kukimbilia. Aliyeua kwa makusudi maana yake afanyweje? Auawe. Lakini aliyeua kwa bahati mbaya apate mahali pa kukimbilia. Haleluya. Na atakimbilia kwenye lango la huo mji. Akifika kwenye lango la huo mji atawakuta wazee hapo, na yeye atajieleza kwa wale wazee. Alafu wazee watakapomsikia Wakamuelewa kwamba kweli huyu ameua, lakini ameua kwa bahati mbaya, wamruhusu aingie ndani, ili yule ambaye anapewa kazi ya kupatiliza, kufanya kisasi kwa damu, kwamba huyu aliua kwa upanga na yeye lazima uawe, atakuwa anamfuatilia. Akifika kwenye lango ndio mwisho wake, kwa sababu huu ni mji uliotengwa kwa ajili ya watu kukimbilia. Haleluya, haleluya. Na ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua mstari wa sura 20 mstari wa 7 na wa 8, utaiona hiyo miji imetajwa. Iko miji sita. Iko miji sita imetajwa kuwa maeneo ya makimbilio. Maeneo ya makimbilio. Haleluya. Haleluya. Leo hii miji haiko huku kwetu. Tanzania hauwezi kujua, hauwezi ukachagua kwamba mkoa gani ni mkoa wa kukimbilia wakati wa shida. Huwezi ukajua. Huwezi ukajua wapi ni salama kuliko mahali pengine. Lakini wenzetu walitengewa hiyo miji, na hiyo miji ilikuwa ni mahali salama kukimbilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi leo tumepewa kanisa. Sisi kwenye ulimwengu wa sasa tumepewa kanisa. Tumepewa Kristo Yesu kama baunsa wetu. Haleluya. Kwamba tukiingia katika hatari ya kulipiziwa, maana yumkini tumefanya kweli kosa, tumetenda dhambi kweli, tumefanya uovu, tunapata mahali pa makimbilio. Wenzetu Israeli walikuwa na miji sita tu, sisi tuna miji mingapi? Tanga tunayo miji mingapi? Tanzania tuna miji mingapi? Tumepewa mahali pa makimbilio, na wengi wetu tulioko humu ndani tumetoka mahali tulikofanya fujo sana. Tulikuwa mahali tumefanya fujo sana, tukakimbilia Shalom. Haleluya. Tukakimbilia humu ndani. Tulifika kwenye malango, wazee wakatusikiliza, wakatuambia karibu Shalom. Haleluya. Haleluya. Ukigeuka ukitazama unakotoka, unawaona wanaokufuatia, unawaona wanaokutafuta. Wengine wako huko nje wanang'ata meno, wanang'ata meno kwamba yani huyu ana bahati, ana bahati, ameshtuka mapema, akiwa binti mdogo, akiwa kijana mdogo, ameshtuka mapema, ana bahati. Na wengine tulichelewa kushtuka, lakini tukuja tukashtuka. Kabla hajatumalizia tukawa tumeshtuka. Kabla hajatuondoa tukawa tumeshtuka, tukakimbilia kwenye mji wa makimbilio. Haleluya. Haleluya. Ukishaingia kwenye huo mji, ile miji iliyotajwa, ukishaingia kwenye huo mji, kwenye huo mji yuko mfalme. Haleluya. Kwenye huo mji yuko mtawala, yuko mwenye mamlaka kwenye huo mji, ambaye ana nguvu za kumzuia mwenye kisasi yoyote. Anamzuia. Yaani haijalishi huyu mtu ameua watu wangapi, ameua kwa bahati mbaya, bora ameshakimbilia hapa kwangu, yuko salama, hautamtoa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa kawaida kuna watu wanasema hata huko kwenye mitandao wanakuambia kifua changu pawe mahali pako pa kupumzika, nitakupa bega langu uegemee wakati wa huzuni, wakati wa machozi. Au ni wanadamu. Yesu anasema njoni kwangu, njoni kwangu. Yaani unaweza usiwe na mtu wa kumwegemea, Usiwe na mtu wa kumkimbilia ukajiona kabisa uko peke yako. Nobody cares about your life. Hakuna. Yupo Yesu ambaye yeye yuko tayari kukupa kifua chake uegemee wakati wa machozi. Haleluya. Yuko yeye mwenye nguvu ambaye anaweza akakutunza mikononi mwake uwe salama. Yesu yeye mwenyewe ndiyo nguvu ya uzima wetu na ulinzi wetu. Kwa hiyo tunapokuja kanisani kwenye kusanyiko kama hili, tunajua kwamba hapa tunaye Baba ambaye yeye ni mfalme, anatulinda, anatutunza, anatupigania. Shetani amekuwa yeye ni muongo na ni baba wa huo, Biblia inasema. Siku zote amekuwa akitutishia kwamba ninaweza nikakunyofoa kutoka hapo. Ninaweza nikanyosha mkono wangu mpaka kwenye mji wa makimbilio nikakuvuta nikakutoa nje. Ama ninaweza nikakupiga makonzi humo ndani. Shetani ni muongo. Tukiwa humu ndani tukajua kwamba tuko humu ndani kwenye mji wa makimbilio, shetani hawezi kututoa, shetani hawezi kutupiga makonzi tukiwa humu ndani. Tunahitaji kujitambua kwamba tuko kwenye mji wa makimbilio ambao shetani hawezi kuja kutuvuta akatutoa nje au akatupiga makonzi tukiwa humu ndani. Tusipojitambua, kwa sababu Mungu ametupa sisi uhiari wa kufanya maamuzi. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu, jua tabia za Mungu, zijue ahadi za Mungu juu yako. Ukizijua hizo huwezi kupigwa makonzi wakati uko ndani ya mji wa makimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Anatutishia mara nyingi kwamba mbona huwa nakupiga makonzi umo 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 ndani na kufuata ngwe. Unakimbilia kona ile, anakuvizia tena dirisha ile, anakupiga konzi ngwe, mpaka unaanza kujiuliza sasa mbona niko humu ndani halafu nagongwa makonzi? Kwa nini ugongwe makonzi ukiwa ndani ya mji wa makimbilio? Ni muhimu kujua ahadi za Mungu juu yako. Haleluya. Ili usipigwe makonzi kwa namna yoyote. Ni muongo shetani, ni muongo. Ni muongo. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wenzetu walijua kanisa ndio mahali pa makimbilio. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 44 na mpaka 46 unaonyesha wenzetu walipokuwa kwenye tishio, Yesu ambaye alikuwa anamtegemea kumkimbilia wakati wote hayupo tena, wamebaki wenyewe, wakajikusanya pamoja, wakajiweka pamoja, na walipokuwa pamoja wakajiona salama, na walipokuwa salama, watoto ambao wameachwa nyumbani, baba na mama amefariki, wasipojua kuishi kwa umoja na mshikamano, hawako salama. Hawako salama. Baba akiwa hai ni nguvu ya kuunganisha watoto. Baba asipokuwepo, watoto wanatawanyika. Wasipopata ufahamu wa kushikamana kwamba sisi ni watoto, watoto wa baba huyu mmoja, mkajuana nyinyi na kusaidiana ninyi, mmeumia kama mnaishi kwa kutegemea kwamba jirani yangu, rafiki yangu ndio wa maana kuliko kaka yako, kuliko dada yako. Kuna watu wanathamini marafiki kuliko ndugu waliozaliwa nao kwa damu. Familia zimeparaganyika, watoto hao wako upande ule, watoto hao wako wenyewe hawapatani, lakini wanapatana na watoto wa baba mwingine. Hata hao ambao umewakimbilia kuwa marafiki zako wanakung'ong'a kwamba huyu ameshindwa kuelewana na dada yake na kaka yake nyumbani, ananitegemea mimi. Ni muhimu sana kujua kwamba wenzetu waliona hiyo nguvu, walitambua hiyo nguvu na wakasema sisi ni familia moja, tuko salama tukikaa pamoja, tukitawanyika, tukikuta mitaani tutapigwa na watu ambao walikuwa wanatamani Yesu aondoke ili watutese. Sasa tukae pamoja. Walikuwa hawatoki, wanakula pamoja, wanaweka kila kitu shirika pamoja. Haleluya! Ndio Biblia inavyosema, si ndio? Usalama wa wale kanisa lile la kwanza ilikuwa ni kule kukaa kwao pamoja. Walikula pamoja, kila kitu walishirikiana. Shalom Tabernacle, tunapaswa kujua ya kwamba hapa ni mahali pa makimbilio.
Haleluya. Hapa ni mahali pa makimbilio. Na tukishafika hapa, tukishakuwa humu ndani, ili humu ndani muendelee kuwa eneo salama la kuishi, eneo salama la kuwa na amani, eneo salama la kupewa kutiwa moyo. Fungua pamoja nami Petro wa kwanza sura ya 3. Petro wa kwanza sura ya 3. Nimewambia naongea kwa muda mfupi sana kwa sababu leo tunakaa kama familia. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya 3, nenda mstari wa 8. Umefika? Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, umefika? Bwana mnajibu kwa kusuasua. Amen. Andiko linasema hivi, neno la mwisho ni hili, mwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Haleluya, haleluya. Kuna mambo hapa ya msingi sana sisi kama familia kuyafikiria, kuyatafakari kila siku. Unapokuwa nyumbani, unapoiombea Shalom, fikiri kuhusu haya mambo. Unapokuwa hapa kanisani, unapofanya utumishi hapa kanisani, kwenye kila eneo, fikiri kuhusu haya mambo. Fikiri kuhusu haya mambo. Kama mahali hapa panapaswa kuwa mahali pa makimbilio, mahali salama, mahali pa amani, mahali pa kupokea baraka za Bwana. Fikiri kuhusu haya mambo machache ambayo nitayasema. Yameandikwa hapa. Jambo la kwanza ni nia. Jambo la kwanza ni nia. Nia. Biblia inasema tuwe na nia moja, mtazamo unaofanana. Na nia yetu ya kwanza kubwa ni kwamba siku moja tumuone Bwana mawinguni. Amen. Hilo ndio jambo la kwanza. Yaani tutafanya kile tutakachokifanya hapa, lakini siku moja tumlaki Bwana mawinguni. Nia yetu ya kwanza iwe ni hiyo, objective ya kwanza ya sisi kuwepo hapa Shalom. Lengo kuu la kwanza ni kwamba siku moja tutamuona Bwana mawinguni. Wapo ambao hawatamuona, wewe uwe miongoni mwa watakaomuona Bwana mawinguni, mtakaomlaki Bwana mawinguni siku moja. Hilo liwe lengo letu la kwanza. Hakuna mahali tunakokwenda, hakuna siku sisi tunajenga society ama SACCOS au kikundi fulani ambacho tutaingia Ikulu, tutakuwa na rais wetu pale. Sisi hatuna malengo hayo. Hatuna malengo ya kisiasa, hatuna malengo ya kujenga SACCOS, hatuna malengo. Lengo letu la kwanza, siku moja tumuone Bwana mawinguni. Haleluya. Sasa wote tukiwa na mtazamo huo, tutalindana, tutasaidiana. Mwenzako, lengo langu ni hilo. Mwenzako, maono yangu ni hayo. Nisaidie nibaki kwenye hayo. Nisaidie. Nisaidie ni focus hapo, nisitoke. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni lile ambalo tumelisoma kwamba yule aliyeua akifika pale mlangoni anakutana na wazee, anajieleza, nao wanamsikiliza, wanampokea, wanamuingiza ndani. Mhurumie ndugu yako. Mhurumie ndugu yako. Huruma. Tusipokuwa watu wenye huruma, Kama maandiko yanavyosema hapa, tusipokuwa na huruma, huoni shida mwenzio akitoka machozi, huoni shida mwenzako akipata mateso, huoni matatizo mwenzako, yani wewe kwako sawa tu, bora la kwako linaenda, hujali la mtu mwingine linaendaje. Iweni wenye huruma, Biblia inasema. Mambo ya mwisho ambayo huyu mtumishi wa Mungu anawaambia Wakristo, Petro anasema muwe na nia moja, lakini muwe na huruma, muhurumiane. Mtazame jirani yako, unamhurumia? Unayajua anayoyapitia? Unajua mzigo wa mambo alionayo? Kwa kiasi gani umewahi kumhurumia mtu mwingine? Unamhurumia ama unamcheka? Unamhurumia ama unamwambia uliyataka? Kwa kiasi gani unahurumia maisha ya watu wengine? Huruma yako inaishia wapi? Huruma yako inaishia kwenye kusimulia mtu mwingine? Aisee, anapita saizi, cha moto anakiona, lakini tumuombee tu. Ndio aina ya huruma ulionayo au una huruma ya namna gani? Huruma inajumuisha kubeba mzigo wa mtu mwingine, na huruma itakusukuma kujenga upendo kwa mtu mwingine. Petro anasema jambo la tatu muhimu sana ni kupendana, kwa sababu kutoka kwenye kupendana ni rahisi kumwonea huruma mwenzako. Haleluya, haleluya, haleluya. Wasikitikifu, wasikitikifu, wasikitikifu maana yake ni kwamba jambo linaloniuma mimi na wewe linakuuma. Jambo linalonitesa mimi na wewe linakusikitisha. Unasimama kwenye nafasi yangu kama mimi, unalia na mimi, unateseka na mimi. Haya yanapokosekana ndio pale ambapo vikundi vya watu wawili wawili, watatu watatu ambao walikuwepo hapa Shalom wanashikana kwa ajili ya maombi, wanapanga mpango wa maombi wiki moja, mwezi mmoja, wamefanya maombi sijui ya siku ngapi. Hao watu wawili unawakuta humu ndani wanalia, wanaomba, sio wote wameumia. Mmoja ndo kaumia, mwingine anabebana na mwenzake. Mnanielewa wapendwa, eh? Kuna mtu analipa gharama kwa ajili ya mtu mwingine kwa sababu amemshirikisha, amemwambia teso alilonalo, anamwambia naona tuingie kwenye maombi, tutafunga siku fulani, tutafunga na siku fulani. Anayefunga mwingine huyu hayuko kwenye hilo teso, halimuhusu yeye, mambo yake amenyoka, lakini anaingia kwenye kusikitika na ndugu yake, kulia pamoja na ndugu yake. Hayo yakiondoka, ndio unakuta kila mtu anajiendea mwenyewe tu, kila mtu analia peke yake. Ndio maana zile timu za watu wawili wawili kuja kuomba hapa mmeziona zimepungua. Kwa sababu pia mimi wakati ninakwambia mchungaji Tiba kuhusiana na mambo ambayo ninayapitia, sitaenda mbali sana mpaka nikuambie sasa mchungaji, unaonaje sasa tukitengeneza utaratibu wa maombi, ushiriki pamoja na mimi maombi? Yaani hekima yangu iliishia wapi kukuambia ninayoyapitia, alafu wewe ndio uniambie kwamba sasa ndugu, katika hili unaonaje tukiingia mahali? Unaonaje? Alafu wewe nikikwambia unaonaje tukiingia kwenye mahali, sawa, hamna neno, lakini ila ratiba zangu siku hizi zinabana, najua kwamba you are not serious. Nitakwambia basi haya sawa. Utakuwa unaomba huko na mimi nitakuwa naomba huko. Lakini kama issue imekubana kweli kweli, maana yake utanisikiliza, utakubali kwamba mimi nitaingia gharama na wewe. Tutatenga muda wa kuja hapa, niache shughuli zangu ili tukutane hapa tuombe. Tutafunga mwenzio, ninapenda kula lakini nitashinda na njaa kwa sababu yako ili tuombe. Yako ni yako, lakini mimi nimeyabeba. Haleluya. Jambo la tano, haya yote hayawezi kufanyika kama hakuna unyenyekevu ndani yetu. Hakuna majivuno, hakuna kujiinua, hakuna kujiona kwamba sisi tumefika, mimi yangu yanaenda sawa. Unyenyekevu. Unyenyekevu kwa nani? Kwa Mungu na kwa watu wanaokuzunguka. Sio kwa mchungaji peke yake, sio kwa shemasi, sio kwa mzee, kwa mtu yoyote. Haya mambo yakikaa sawa kanisani, hapa mahali pamekuwa mahali pa makimbilio. Haleluya. Mahali ambapo mtu akisikia habari zake anasema nitakwenda pale. Nikiingia pale nimefika kwenye familia ya baba na mama. Ndivyo ambavyo tunaamini hivyo. Harusi yangu mimi haikushikwa na akina Ndauka.
Harusi yangu mimi ilishikwa na Wakristo wa kanisani. Haleluya. Mwenyekiti wa kamati ya harusi alikuwa mtu wa kanisani. Wajumbe wa kamati ya harusi walikuwa watu wa kanisani. Walitafuta ukumbi, walitafuta magari, walitafuta kila kitu, nikamuoa yule msichana pale. Watu wa kanisani, ndugu zangu walikuwa na ya kwao huko. Walikusanya hela zao wakafanya sherehe zao huko, lakini mimi nilikuwa na amani kwa sababu nina ndugu kanisani. Na nilikuwa nina jeuri kwa sababu usipokuwa na ndugu kanisani huna jeuri kwenu. Huku una watu, alafu unaleta jeuri kwa kinandauka. Inabidi uwe mpole na mnyenyekevu, akikwambia tupite hivi unaenda, tupite hivi unaenda. Maana unajua sasa nikileta jeuri huku kule kule kanisani. Oho. Lakini mimi nilikuwa nina amani. Wananiambia sasa wewe njoo huko huko, siji. Siendi kwa sababu kuna ndugu. Na ndugu huku wamesimama pamoja na mimi. Shalom, sisi ni familia. Haleluya. Shalom, sisi ni familia. Tambueni ya kwamba yote ambayo mnayasikia, mnayaona, hayatokani na mimi, hayatokani na wewe. Shetani ambaye ameishia pale kwenye geti hajatuacha bado. Anaendelea kulitafuta kanisa. Anawatafuta wahalifu walioko humu ndani wakina Sifuni. Wamekuja kujaje humu? Alitakiwa amnyonge huko nje. Sasa yuko humu ndani. Sasa humo humo ndani humo, tingisha safina, tingisha, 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 mpaka ufike mahali unaona nikirukia huko nje niko salama zaidi kuliko ndani humo. Yaani nikikaa huko nje ni shwari kuliko kwenda Shalom. Tunakuwa sio familia. Haleluya. Tunakuwa sio familia. Kwa namna gani, kwa kiasi gani mimi nimekufanya wewe ujisikie salama nyumbani kwa Bwana? Ni kwa kiasi gani? Kwa kiasi gani mimi nimekuwa nikichangia maombi yako kila siku kwenye maombi? Unaomba Mungu akupe uelekeo. Bwana nipe uelekeo, nipe mahali pa kwenda. Shalom kuna ndauka, nipe uelekeo mwingine. Yaani mimi nimekuwa tatizo lako. Yaani mahali hapa badala ya kuwa mahali pa makimbilio pamekuwa mahali pa kukimbiwa kwa sababu yangu mimi, kwa sababu ya maneno yangu, kwa sababu ya chochote kile. Lakini Biblia inasema kila ambaye anataka kukutana na baraka za Bwana auchunge ulimi wake. Haleluya, haleluya. Kanisa la Mungu, simama, simameni, tusimame.
Ni automatic, imejizima chenyewe.
Ni baraka iliyoje! Siku moja tumefika kwenye kiti cha enzi, pap, maana itakuwa ni kufumba na kufumbua macho. Yaani kama ili jicho kiti, kiti. Yaani inzi amekuja hivi kiti, tayari uko kwenye kiti mzee. Yaani hivi, yaani hiyo siku itakuwa umefunga kama vile inzi kapita hivi kiti. Yaani ile peke uko kwenye kiti, yani kutoka mapana kwenye kiti. Haleluya. Kwenye kiti cha enzi siku hiyo. Alafu unakutana na watu wanamwambia Bwana Yesu, wana give account of your life here at Shalom, kwamba ninakushukuru sana mpendwa, ulikuwa sababu ya mimi kufika hapa leo. Huwezi ukaamini, kuna vitu vidogo vidogo ulikuwa unavifanya vimeniwezesha mimi kufika hapa leo. Mungu akubariki. Hivi tukifika kule tutasema tena Mungu akubariki, au utamwambia Mungu mpe taji zuri huyu? La kwako mwenyewe ni la blue, sijui la kijivu, lakini mwenzako anapewa taji la kung'aa, lakini ni kwa sababu ya vile alivyokusaidia wewe. Haleluya. Yaani huyu mtu uko naye kwenye mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba, lakini unaona kabisa huyu ni sababu. Na wako watu hapa ambao wanajua kabisa wako humu ndani ya Shalom kwa sababu ya mtu fulani. Yaani kwa sababu ya mtu fulani uko humu ndani. Kwa sababu ya mtu fulani bado uko humu ndani mpaka leo. Kama si ushauri, kama si maombi ulioshirikishana na mtu fulani, usingekuwa mahali hapo. Usimsubiri kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba kumwambia, mwambie hapa. Mwambie hapa, ndugu yangu, mimi ninakushukuru. Wewe umekuwa bega la kuegemea kwangu. Mtie moyo ili apate nguvu zaidi. Mtie moyo. Nyie mnaokujaga kushuhudia hapa, Kuna watu mnawatia moyo wawasaidie watu wengine zaidi kwa sababu ya unachokisema, kwamba nilipokuwa pale nyumbani nimelemewa, nimezongwa, naona giza mbele yangu. Nilishangaa siku moja Masanja Magembe hajawahi kufika nyumbani kwangu. Siku hiyo nikashangaa amekuja nyumbani kwangu. Nilipomuona nikajiuliza katumwa nini? Lakini tulipokaa pale ndani tukaongea tukaongea, nikajikuta ninafunguka kwake. Na baada ya kufunguka kwake akaniambia tuombe. Tukaomba, na baada ya kumaliza maombi, yani nikagundua yani lijengo fulani lilikuwa hapa juu yangu likaondoka vwa. Nikajiona tofauti. Yani kama siku ile Masanja asingekuja kuniona, sijui ningeishia wapi. Unazo shuhuda za namna hiyo? Umewahi kuzungumzia kuhusu mtu fulani ambavyo amekuwa msaada kwako? Mungu atusaidie. Sisi ni familia, tunapaswa kubebana tukijua kwamba hapo nje ya geti yuko mshitaki anatusubiri. Anatusubiri. Mkamate mkono mwenzako. Wewe mshike tu mkono mtu mmoja ambaye umesimama naye pamoja. Mshike mkono mtu. Alafu utafuatisha maombi ambayo nitayasema sasa hivi. Baba Mungu wa mbinguni, niko kwenye nyumba hii. Nyumba hii si nyumba tu ya kawaida, maana zipo nyumba zifananazo na hii maeneo mengi hapa mjini, lakini katika nyumba hii lipo jambo la tofauti. Upo wewe Mungu, madhabahu yako iko mahali hapa. Mahali hapa ni mahali pa mimi kupokea majibu na baraka zako pamoja na watu wanaonizunguka. Madhabahu ya mahali hapa inahusika sana na maisha yangu, na mimi siko peke yangu. Bwana, unamuona mtu niliyemshika mkono, unamuona mtu niliyemshika mkono. Mtu huyu ana nafasi ya kunisaidia kuvuka vikwazo, kupanda ngazi, kuinuliwa juu, hata kuuona wema wako Bwana. Mtu huyu niliye naye hapa jirani na mwingine yuko mbali na mimi, kwa namna yoyote hawezi kuwa adui yangu, hawezi kuwa sababu ya mimi kurudi nyuma, bali yeye ni wa kunitia nguvu na kunifanya nisonge mbele. Ninaomba baraka kwa ajili yake. Nami ninakusihi e Bwana, unisamehe kwa sababu kwa sehemu kubwa sijawa msaada kwake, sijawa msaada kwa yule mwingine, na wewe umeniweka hapa niwe jibu la mahitaji ya watu wengine. Umenifanya kuwa chombo kwa ajili ya wengine. Bwana, ninaomba unisamehe kwa sababu ya udhaifu wangu, kwa sababu ya kupungua kwangu, kwa sababu ya matendo yangu, kwa sababu ya maneno ya kinywa changu. Badala ya maneno ya wema yametoka mdomoni mwangu maneno ya kuvunja moyo. Ninaomba unisamehe leo. Ninaomba utakase kinywa changu. Ninaomba utakase kinywa changu. Maneno ya kinywa changu yawe dawa kwa anayepokea. Maneno ya kinywa changu yabebe uzima kwa anayesikia. Katika jina la Yesu, nifanye kuwa mwanachama wa familia yenye nguvu ya Shalom Tabernacle. Nifanye kuwa mtoto wa nyumba yenye mshikamano na upendo wa kutosha katika Shalom Tabernacle. Nisaidie Bwana, nichukuliane na kila mmoja, niweze kusimama pasipo kulipiza kisasi katika jina la Yesu Kristo. Nisihesabu mabaya Nisihesabu uovu, kwa sababu nia yangu na nia ya ndugu yangu, kwa sababu nia yangu na nia ya ndugu yangu ni kukulaki wewe Bwana siku moja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba kwa dakika mbili muombe baraka huyo ndugu yako ambaye umemshika mkono. Muombe baraka za Bwana. Mwambie Mungu, huyu mtu ni sababu ya mimi kushinda. Mtu huyu ni sababu ya mimi kusonga mbele. Mtu huyu ni sababu ya mimi kupata faraja. Na mtu huyu ni sababu ya mimi kuendelea kupokea baraka ndani ya nyumba ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, ninatuma baraka za Bwana juu yake. Ninaumba kicho cha Kristo ndani yake. Ninaumba ndani yake upendo wa Bwana. Ninaumba roho ya unyenyekevu ndani yake. Ninaumba roho ya upendo ndani yake. Asijihesabu mwenyewe au hesabu umati wa watu wanaomzunguka ya kwamba una thamani mbele za Bwana. Kama watu hao wanapendwa na Bwana, mimi ni nani niuchukie umati wa Bwana unaopendwa na Bwana? Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, haukutukusanya mahali hapa Bwana ili pawe mahali pa kuumizana, mahali pa kuchukizana, bali ni mahali pa upendo kama ambavyo tumeendelea kuishi, mahali pa kushikiana na kubebeana mizigo, mahali pa kupokeana maumivu, mahali pa sisi kusikitika kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu nisaidie niweze kuwa sababu ya mtu mwingine kushinda. Bwana Yesu nisaidie kumfanya mtu mwingine kusimama katika imani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Naomba mkae. Sasa katika maelekezo ya hiki ambacho nimekizungumza leo, yapo mambo mengine kama kanisa, kama mji wa makimbilio tunatakiwa kuyafahamu. Yapo mambo mengine na hatua za kupita ili kujenga mji wa makimbilio wa Shalom Tabernacle. Kwa hiyo kwa sasa naishia hapa. Somo linaendelea Ijumaa kwenye Bible Study. Haleluya. Karibu Ijumaa kwenye Bible Study, tupite kwenye hatua za kujenga mji wa makimbilio. Hatua za pamoja za kujenga mji wa makimbilio siku ya Ijumaa. Mungu awabariki sana.
Shalom, shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutasalimiana baadaye. Sasa tuko ibadani. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba sasa kila zoni itafute kituo chao chaweza kukaa, waweze kukaa pamoja. Kila zoni tuchangukane, wale viongozi waongoze watu wao katika kukaa sehemu moja. Naomba basi tufanye sharp sharp, maana tutakuwa na dakika 40 tu za kukaa kwenye zoni zetu. Wafuateni viongozi wenu. Ukiwaona viongozi wenu, chukua viti, nenda pale kwa viongozi wenu. Mwe sharp kwenye zoni zenu, angalieni viongozi wenu wamekaa wapi, na nyi viongozi mwaelekeze watu wenu vizuri.